Naarifiwa tuelekee Mombasa. Tuungane na mwanahabari wetu Francis Mtalaki kabla ya kukutana na Evans Asiba aliyeko katika kaunti ya Nakuru. Na hapa nifahamishe kwamba mwanafunzi mmoja wa shule ya upili ya Muhuri Muchiri aliaga dunia jana jioni baada ya kuzama baharini mjini Mombasa alipokuwa anaogelea na wenzake. Marehemu alikuwa miongoni mwa wanafunzi waliotarajiwa kushiriki kwenye michezo ya sekondari ya Rugby Sevens yanayoanza rasmi hii leo katika taasisi hii ya mafunzo ya walimu Shanzu. Francis Mtalaki, bila shaka ni huzuni kubwa haswa kwa wanafunzi hao wenzake ambao hivi sasa wanashiriki mashindano hayo. Tueleze hisia ziko vipi kabla ya kutueleza zaidi kuhusiana na mashindano haya leo, hasa kuhusiana na mwanafunzi huyu aliyeaga dunia.
Naam, Nimrod, ni kwamba ni simanzi katika eneo hili la Shanzu ambapo katika taasisi ya walimu ambapo mashindano haya yanafanyika na ni inawaleta zaidi ya wanafunzi 2000 wako hapa kuja kushiriki michezo mbalimbali ya shule za upili mhula wa kwanza ambapo ndio umeweza kukamilika na wako hapa kwa sasa. Bado shughuli yenyewe ndio bado haijaanza rasmi, lakini ndio tunaona kwamba bado wanajaribu kukamilisha ile ratiba ya kwanza kabla ya michezo yenyewe kuanza rasmi, lakini ni simanzi tu kutokana na kile kisa cha jana jioni ambapo mtoto mmoja amefariki dunia kutokana na yeye alipokuwa akielekea baharini katika ufuo wa bahari kuogelea na wenzake, alafu ikafahamika kwamba aliweza kufariki dunia alipokuwa katika ufuo wa bahari Hindi. Lakini nipo na OCPD wa eneo hili ambaye alikuwa anashughulikia swala hili, labda tueleze anayafahamu mengi, Bwana Julius Kiragu. Tueleze labda unafahamu nini kuhusiana na tukio hili la mtoto kuweza kuaga dunia hapo jana katika hoteli ya Neptune?
Yeah, ilikuwa ni tukio mbaya, ni tukio la kuhuzunisha kwa sababu hata michezo yenyewe haikuwa imeanza proper. Michezo yenyewe inaanza leo. Lakini ile kitu ilitokea ni kwamba wao wanafunzi wali sneak out of the institution penye wanakaa, ambaye vijana wanakaa Shimo la Tewa Secondary Schools. So waliweza kusneak na wakaenda Neptune Beach kuogelea bila ruhusa ya anybody. Lakini tuko na coach wa hiyo team, tumeweka ako ndani ili tuweze kupata habari kamili ilikuwa kuwaje, wakatoka kwa ile village, ile sports village ambaye they are supposed to be confined there mpaka dakika ya mwisho. Hawatakikani kutoka bila ruhusa ya walimu. So tunachunguza tujue ilikuwa kuwaje. Kwa saa hizi tuko na kocha wao ndani ambaye anatusaidia kwa uchunguzi.
Alafu wengi wanajiuliza iweje mtu atoke hapa Shanzu mpaka hoteli ya Neptune kama kilomita 1-2 hivi, alafu bila sababu.
Hakika ni kilomita 3 kutoka hapa, kutoka Shimo la Tewa kwenda Shanzu ni kilomita 3. Hiyo ndio jambo ambaye tunataka kuchunguza, na ndio kwa sababu nikakwambia kuna kocha wao ambaye tumeshika tayari ako ndani anatusaidia na uchunguzi.
Na labda ushauri wako wakati huu ambapo watoto wako hapa watakuwa kwa wiki nzima, labda wengi watataka labda kuogelea na masuala kama hayo,
Ushauri wangu ni kwa walimu ambaye wameandamana na hao wanafunzi. They should take responsibility. They should not allow these students kutoka nje ya these villages. Within the villages we can assure them of their security. Tumedeploy enough personnel within here. But ni jukumu ya walimu na wale managers ambaye wameandamana nao kuwa confine kwa hizi institutions, wasitoke bila kuandamana na walimu wao ama team managers.
na nyinyi labda mmeweza kuweka mikakati ipi kuona kwamba usalama umedumishwa na wanapotembea wanafunzi hao, maanake ni wadogo, wengine labda huwa waenda wakataka kucheza zaidi ili waweze kuwa katika mazingira yaliyo salama?
Kitu ya kwanza ni kwamba tumeimarisha usalama ndani ya these two institutions, tumedeploy enough personnel na hata nje penye walimu wanakaa, kwa sababu walimu wengi wanakaa nje ya these institutions, tumedeploy enough personnel. That one I can assure you kwamba the security of this area is well taken care of.
Asante sana. Wanapoendelea na uchunguzi huo, basi kwa sasa ndio tunaweza kusema kwamba michezo hii sasa inaanza rasmi katika eneo hili la Shanzu, lakini simanzi ni tele kutokana na lile tukio la hapo jana ambapo mtoto mmoja ambaye ni tunaarifiwa kwamba yeye alikuwa anakuja hapa kucheza mchezo wa raga aliaga dunia hapo jana alipokuwa wameelekea katika hoteli ya Neptune. Na kwa sasa Maafisa wa polisi wanachunguza ni vipi aliweza kutoka katika eneo hili la tukio ambapo ni katika shule ya Shanzu na kuondoka kilomita 3 kutoka hapa. Hakuwa peke yake, alikuwa na wenzake wengine 8, lakini haijafahamika ni vipi waliweza kutoroka katika eneo hili na kuelekea katika hoteli ya Neptune ambapo ipo katika ufuo wa Bahari Hindi, na wakaenda kuogelea na ndipo basi akapatwa na mauti hayo. Lakini kwa sasa michezo inaanza rasmi na tutazidi basi kuwapasha mengi kuhusiana na kisa hichi pamoja na michezo hii ambayo inawaleta wanafunzi kutoka kote nchini ambao wanashiriki michezo ya kitaifa muhula wa kwanza katika kaunti hii ya Mombasa.